Wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi ameibua madai kuwa mkataba wa mradi wa ununuzi wa vifaa vya takataka vya matibabu vya microwave uliotiwa saini baina ya hazina ya kitaifa na taifa la Ubelgiji umegubikwa na kashfa. Kulingana naye, fedha za mradi huo zimeongezeka maradufu katika awamu ya pili kutoka euro 900,000 hadi euro milioni 1.43.
Katika kile anachodai kuwa sakata kubwa zaidi, kinara wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi ameibua madai kuwa mkataba wa ununuzi wa vifaa vya takataka vya matibabu vya microwave uliotiwa saini hivi majuzi na hazina ya kitaifa na taifa la Ubelgiji umegubikwa na kashfa. Kulingana naye, fedha za mradi huo zimeongezwa maradufu.
By 60% or thereabout, despite a tax waiver. Now, in bracket, one equipment is going to cost us some euro 1.43 million shillings in this phase two. Remember, in phase one, one such equipment cost us only euro 900,000.
Akizungumza nyumbani kwake kule Sidindi, kaunti ya Siaya, Wandayi vilevile amewashutumu wakuu kutoka baraza la magavana na wenzao wa serikali ya kitaifa kwa kujihusisha kwenye kashfa hiyo. Wandayi amesema kuwa serikali za kaunti zilitia saini mkataba huo na taifa la Ubelgiji zikiwa na maelewano kuwa mkataba utajumuisha fedha na utunzaji wa vifaa, lakini mwishowe gharama ya kandarasi ikapanda kwa asilimia 60 licha ya kupunguzwa kwa ushuru.
It's also apparent that some officials at the Council of Governors are complicit to this latest scandal. I challenge the COG to clear the air on this matter.
Wandayi amesema kuwa pesa za kukarabati vifaa hivyo kwa sasa haziko, huku akiipa hazina ya kitaifa notisi kuwa wako ange na kwamba hawataruhusu tena sakata kama hizo nchini.
For the maintenance and management of the equipment is missing altogether. It has gone to the pockets of some people. We will be disclosing details of this developing scam in the coming days. But we are putting the National Treasury on notice that we will not allow it.
Wandayi aidha alighadhabishwa na serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwapa Wakenya wakati mgumu, akitaja kashfa ambazo taifa limeshuhudia mwaka huu. Wandayi hata hivyo ametoa hakikisho kuwa mrengo wa upinzani haupo kwenye maelewano hayo na kwamba hawataruhusu ufisadi kuendelea kukita mizizi nchini.
We promised Honorable William Ruto and his administration that as they give Kenyans a difficult time, we are going to make their life extremely difficult in the new year. All this corruption, nepotism, tribalism, and policies that are meant to deliberately impoverish Kenyans, we are going to give Kenya Kwanza an extremely difficult time about them in the new year.
Kifaa cha takataka cha matibabu cha microwave hutumika hospitalini kusaidia kusafisha dawa kutoka hospitali za mitaa na kuzitupa. Vivian Opiyo, Runinga ya KU.